Baba Mtakatifu Mungu, umetutendea mambo ya ajabu kutoka asubuhi. Sasa tunakwenda kusikia neno lako. Nyosha mkono wako wa kuume, sema: E Mungu Baba wa mbinguni, nimeiona ibada ya leo na utukufu wako nimeuona, na msamaha wako nimeuona.
Ee Mungu Baba wa mbinguni, nimeiona ibada ya leo na utukufu wako nimeuona na msamaha wako nimeuona.
Nirudi nyumbani kwetu leo nikiwa nimebarikiwa rohoni, nimebarikiwa na mwili, nimebarikiwa na kila kitu.
Nirudi nyumbani kwetu nikiwa nimebarikiwa rohoni, nimebarikiwa na mwili, nimebarikiwa na kila kitu.
Bwana, uko mahali hapa, wewe ni niko ambaye uko.
Bwana uko mahali hapa, wewe ni niko ambaye niko.
Ulimwambia Musa utakwenda, umwambia Farao, wakisema ni nani amekutuma, utasema ni niko ambaye niko, amenituma kwenu niwatoe katika utumwa.
Uliniambia Musa utakwenda, ukamwambia Farao, ukasema ni nani amekutuma? Ukasema ni niko ambaye niko, amenituma kwenu, niwatoe katika utumwa.
Toe katika utumwa leo, autoe katika utumwa leo, utumwa wa dhambi.
Tutoe katika utumwa leo, ututoe katika utumwa leo, utumwa wa dhambi.
Dhambi ni zaidi ya utumwa, tumeikataa, tunakataa dhambi na mambo yote maovu katika jina la Yesu.
Dhambi ni zaidi ya utumwa, tunaikataa, tunakataa dhambi na mambo yote maovu katika jina la Yesu.
Ukiwa unasimama, tunampa ndugu yetu amhubiri, ndugu yetu Lawrence Petro.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nasema usiogope kwenye maisha yako, isipokuwa wewe endelea kusimama, utauona wokovu wa Bwana atakao kufanyia Jumapili ya leo, maana hautarudi nyumbani kama ulivyokuja, kwa sababu umekuja mahali hapa ambapo pana majibu ya maombi yetu. Hiyo amina haitoshi kwa Bwana Yesu, nisikie amina iliyojaa zaidi. Elia akawaambia.
Wamama na wababa, haleluya! Hatutarudi nyuma. Hata kama tukikutana na mambo ya kutisha, tutaendelea kusonga mbele, kwa sababu Yesu tuliyembeba hajawahi kushindwa na jambo lolote. Ametenda mambo makubwa kwenye maisha yetu, ndio maana tuko hapa hata leo. Jamani, Bwana asifiwe sana. Mwambie tena mwenzako, songa mbele. Mwambie ni marufuku kurudi nyuma. Kuna mtu akikutana tu na katatizo, akipigwa tu makofi matatu na mume wake, kisa alikuwa kwenye ibada, makofi matatu, anasema sasa wokovu huu ninauzila. Niliwasimulia hapa siku moja, kuna mama alikuwa anapigwa viboko vitatu, kila akienda kwenye ibada akirudi viboko vitatu vya kwenye makalio, na viboko vinawasha, silete mchezo. Akapigwa siku ya kwanza, akapigwa na siku ya pili. Ile siku ya pili, kwa sababu alijua na kesho ataenda kwenye semina, akamwambia baba, samahani, na kesho nitaenda, kwa hiyo nipige kabisa na viboko vya kesho. Yule baba akasema, huyu mama kanisani wanampaga nini? Lakini mwisho wa siku, kwa sababu yule mama aliendelea kusonga mbele, yule baba alikuja akaokoka kupitia yule mama. Kuna wababa wengi wataokoka kupitia ninyi wa mama, msiogope. Endeleeni kusonga mbele hivyo hivyo. Jamani, amina. Hata wanaume wako, wanaume wanaosali wameokoka, lakini wana vimama kule nyumbani havimjui Yesu. Vinawapelekesha sio kidogo. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini bado Mungu anaweza kumwokoa mke wako kupitia msimamo wako wa imani na kupitia wewe kusonga mbele kama baba, na mama naye anakuja anaokoka. Simpe Yesu makofi mazuri kama mnapenda hiyo. Anawaambia tu msiogope. Sasa baadaye akawaambia hawa wa Misri. Sasa hapo huwa anapapenda zaidi. Wakafanya nimefurahi, nipungie mkono jamani. Anasema hawa wa Misri mliowaona leo, halo, akasema hamtawaona tena milele. Wewe unasomaga Biblia mtumishi wa Bwana, narudia tena. Anasema hivi, hawa wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Maana yake ni nini? Kuna mtu leo matatizo yaliyokusumbua miaka yote leo yanaisha hapa hapa na hautayaona tena milele katika jina la Yesu aliye hai. Hebu mpe Yesu makofi mengi ya shangwe na vigelegele, kwa sababu Bwana anakupigania wewe. Jamani, haleluya, haleluya. Sasa kuna wakati walikuwa wanaongea wale wana wa Israeli, walikuwa wanafoka foka, lakini walikuwa hawajaona jeshi linalokuja nyuma. Nipungie tena mkono hivi. Yaani kuna muda walikuwa wanamzingua Musa. Vipi? Akamwambia sisi tutarudi bana. Unajua tuko serious. Tutarudi bana. Wakiangalia huku nyuma ilikuwa hamna kitu. Wanaendelea kufoka tena. Wanaendelea kufoka. Sasa baadaye wakauona mziki. Hebu sema mziki. Wakaona jeshi, kwa sababu Farao alipowaruhusu wakaondoka, baadaye alijifikiria akasema, tumekosa wafanyakazi, unajua. Tutakuwa tunawatuma kina nani sasa? Akasema hamna, ngoja tuwafuatilie. Inawezekana njia walioipitia wanaweza kakwama kule mbele, kuna bahari. Kwa hiyo tutawapata. Kwa hiyo Farao akaagiza majeshi, magari, mafarasi yakaanza kuku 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 kuku, yanawafuatia wana wa Israeli. Sasa walivyokuwa wanaendelea kufoka, wakawa wanaona kwa mbali kama kavumbi. Hebu sema vumbi. Sema kwa nguvu tena, vumbi. Wakawa wanaona kama kuna kavumbi kanafanya fanya namna hiyo. Wakasema mbona kama hatuelewi? Baadaye wakaona kabisa sasa hii sio vumbi, tumeisha. Ni jeshi la Farao linatufuatia, linataka lituangamizie hapa hapa. Wakasema sasa hapa tunafanyaje? Hofu ikawazidi. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kuna mambo kwenye maisha yako yanaweza kutokea mpaka hofu ikakuzidi, usione ni mahali gani unaweza kupita. Lakini wacha nikwambie, maadui zetu ni sababu ya sisi kuendelea mbele. Kuna mtu hajaelewa, ndio maana hajasema Musa, wakaanza kumlilia Musa, huku jeshi linazidi kusogea. Lakini pamoja na Musa kuona jeshi linasogea, akawaambia nyinyi msiogope, simameni mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia hivi leo, kwa sababu ni kweli Wamisri mnawaona, aya, lakini Wamisri hao mnaowaona leo ndio mara ya mwisho kuwaona, hamtawaona tena milele, kwa sababu Bwana atawapigania ninyi na ninyi mtanyamaza kimya. Kama kuna watu wamesema maisha yako, acha waendelee kusema. Bwana akikupigania watanyamaza kimya. Sema amina iliyojaa. Unakumbuka Paulo walipokwisha kuvuka kisiwa, amini ile bahari walipovuka wakiwa kwenye kisiwa kinaitwa Melita, wenyeji wa ule mji waliwasha moto. Hebu nipungie mkono hivi. Walipowasha ule moto, kumbe kwenye zile kuni palikuwepo na nyoka. Alipokuwepo yule nyoka akatoka kwenye ule moto akaenda akamzongazonga Paulo kwenye mikono. Wale wenyeji wakasema ehe, tayari anakufa huyu. Kwa huyu nyoka tunavyomfahamu anakufa. Lakini Paulo, Biblia inasema yule nyoka akamtumbukiza kwenye moto. Bwana asifiwe. Sasa maajabu ni kwamba baada ya Paulo kumtumbukiza kwenye moto yule nyoka, wale wale waliokuwa wamesema huyu anaenda kufa, wakabadilisha mawazo yao, wakasema huyu ni Mungu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kuna watu wamekuona upo kwenye kipindi kigumu, watakapoona umetoka watabadilisha mawazo yao, watasema kweli huyu ameokoka, watasema kweli huyu ni mwana wa Mungu aliye hai. Hebu sema amina moja iliyojaa. Watabadilisha mawazo yao juu yako. Waliotegemea kukuona unafilisika, wanaona unanunua gari la pili, wanabadilisha mawazo yao. Walijua utakufa, wanaona unaishi. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu sema amina moja iliyojaa mahali hapa. Baadaye Mungu akamuuliza Musa, una nini mkononi? Sasa Musa naye akasema, Mungu, ina maana hunioni? Nina fimbo. Akasema sasa sikia, nyosha fimbo yako juu ya bahari, hiyo bahari itaachia njia, alafu wewe na wana wa Israeli mtapita. Jamani, Bwana asifiwe sana. Unaweza kuona mahesabu ya Mungu anafanya njia mahali ambapo kimsingi njia haipo. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa Musa akafanya lile zoezi, akanyosha mkono cha, njia ikatokea. Mimi nakuhakikishia sikuwepo, lakini kama nyuma pasingelikuwa na jeshi la Misri linakuja, ilikuwa ni vigumu Musa kuwaambia wana wa Israeli tupiteni hapa katikati ya bahari. Umeelewa? Yaani kama wewe hivi muende baharini, alafu mtu anyoshe mkono hivi itokee njia akwambie bana, karibu tupite. Hebu ifikirieni kwanza kidogo kwa haraka haraka. Unaweza kukubali? Kwa sababu unajuaje kama pengine ukifika katikati maji hayatarudi? Hivi naongea na watu mahali hapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe mama. Hivi kweli mtu kirahisi rahisi tu kuna maji. Haya, njoo twende. Mwambia wewe. Anaondoka zake cha haraka. Sasa kilichowafanya wana wa Israeli wakubaliane kupita, nipungie mkono hivi mtumishi wa Bwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kilichowafanya wana wa Israeli wakubali kupita ni kwa sababu ya mziki uliokuwa nyuma. Sema mziki. Hivi kuna watu wananielewa hapo kweli? Yaani lile jeshi lililokuwa nyuma liliwahamasisha kwamba jamani, aminini tu kwamba maji hayatarudi, mtapita. Kwa hiyo Musa hakuwahangaikia kuwabembeleza kwamba jamani, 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 kuna njia hapa. Alivyonyosha hivi pa wakaiona njia, akamwambia Musa, baadaye basi. Hivi naongea na watu mahali hapa. Bwana akifanya mlango kwenye maisha yako, lazima wewe upite salama.
Tuna maadui wengi, manake mafanikio makubwa yako mbele yetu, kwa sababu maadui wengi wanatufanya tusonge mbele kwa jina la Yesu. Hebu mwambie jirani yako, songa mbele. Kama hakuelewi, mwambie mtu mwingine, mwambie songa mbele kwa jina la Yesu. Bwana atakupigania wewe na wewe utanyamaza kimya. Hebu mpe Yesu makofi mengi, haleluya. Aha. Wana wa Israeli bwana, safari ikaanza. Baadaye wote wakaingia. Sasa Wamisri baba wakasema hii ni nafasi, hii ni fursa, kama njia ipo tutawafuata tena, tutawakamata vizuri, maana inaonekana tutawakamatia pale pale katikati ya bahari, tunawarudisha. Jua atafanya fanyaje ili ya kwamba uweze kupita. Wewe unaonielewa, mpigie Yesu makofi ya shangwe. Haya. Lazima Bwana atupiganie. Na maadui zetu huwaga wapo kwa ajili ya kuangalia tunatokaje. Yaani unajua ukiwa kwenye shida kuna watu wanakupimia utatokaje. Lakini Mungu anafanyaga njia ambazo mwanadamu akiangalia haoni. Jamani, Bwana asifiwe sana. Mwanadamu akiangalia hivi haoni, lakini Mungu yeye anafanya mlango pasipokuwa na mlango. Wana wa Israeli waliiona bahari, waliiona milima, lakini Musa anawaambia simameni tu mkauone wokovu wa Bwana. Na mimi mchana wa leo nasema namna hii, watu wa bonde la Baraka, tusimame tu, tutauona wokovu, tutauona wokovu wa Bwana atakayotufanyia leo, sio mwakani, atatufanyia leo. Bwana asifiwe. Unaona Elia akawaambia na itimizane leo, sio kesho. Kwa yanayowezekana kufanyika leo, Mungu anayafanya leo. Yale ya kesho ni mengine. Hebu sema amina. Upande huu mbona hamsemi amina? Sema amina iliyojaa. Maana Bwana atakupigania na wewe kwenye kazi yako. Weka mikono juu namna hii. 1, 2, 3. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Haya, ongeza makofi kwa Yesu aliye hai. Maana maadui zetu wote wanafia baharini. Maadui zako watafia baharini. Bahari ya Shamu itawameza maadui zako, na wewe utatoka salama. Haya. Ongeza kelele kwa Yesu. Wanaume sijasikia mlinzi. Ongeza kelele kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa katikati ya shida ulizonazo, tena Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorintho kwamba jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Lakini pamoja na jaribu lile, Mungu mwenyewe ni mwaminifu, hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo. Lakini pamoja na hilo jaribu, Bwana atafanya na mlango wa kutokea ili ya kwamba muweze kustahimili. Haleluya, haleluya. Maana yake ni nini? Ukiona kuna jaribu mbele yako, maana yake na mlango uko mbele yako. Jamani, Bwana asifiwe. Usilaumu laumu kwa sababu ya shida ulionayo. Kuna watu wao ni watu wa kulaumu. Analaumu wazee wa kanisa, anamlaumu mchungaji, anamlaumu mama mkwe, anawalaumu watoto. Yaani yeye kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili asubuhi analaumu tu. Hata umeme ukikatika analaumu kwamba TANESCO hawana akili, wamekataje umeme? Bwana asifiwe sana. Akiimba wimbo usiishe wakati ule analaumu viongozi wa CMF, analaumu. Akija WMK analaumu. Lawama hazisaidii. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe. Hiyo sauti unayoiongea haitoshi. Nataka uongee sauti kubwa mpaka wapigwe kweli, na utaweka na mkono juu namna hii. Jamani, maadui zetu wapigwe wasipigwe?
Ningekuomba sana uhudhurie katika ibada hii, utaona mkono wa Bwana na maisha yako yatabadilika. Muda hauwezi kumaliza, utabaki kama ulivyo. Hebu funika macho yako niombe uondoke, maana ni saa 8 imefika. Baba Mtakatifu, tumekula na kunywa kutoka kwako, na Roho Mtakatifu ametuhudumia, amehudumia wanawake na wanaume, amehudumia watoto na vijana, na sasa wanakwenda nyumbani kutafakari. Wamekula kama ng'ombe anavyokula majani, kisha analala, anaanza kucheua. Acha watu wako wakacheue neno hili, ya kwamba waendelee mbele, hawana nafasi ya kusimama kushoto wala kulia, mbele wala nyuma. Baba, libariki kanisa lako katika jina kuu la Bwana wetu Yesu, nikimwombea kila mmoja katika jina la Yesu. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akumalizie nuru za uso wake na kukufadhili na kukupa amani katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Uende na amani ya